Dhambi msifanye. Kwa hiyo mnafundishwa elimu ya Kikristo na maadili ya Kikristo ambayo ni mazuri, ni elimu ya kutosha. Nguvu sasa. Mimi hayo sikufundishi, mimi nataka sasa nguvu, power. Power sasa. I want, ukimwambia mtu jambo linakuwa. Ukimwambia mtu hesabu siku zako zimehesabiwa, atacheka. Baadaye to kirahisi tu kama kusukuma mlevi. Anitoa mimi miezi miwili, mimi nakutoa miaka yote. T baadaye T. Yesu angekuwa Masai ni morani hasa. Morani hasa. Kwa hiyo mtu wa ndani ana chakula chake. Sasa Yesu sasa akasema mwenye kiu na aje kwangu anywe. Hebu angalia sasa maneno ya Yesu haya. Tunaanza kuzama kwenye mambo ya muhimu sasa ambayo yataifanya kozi kwenye nguvu. 37, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Halafu akaelezea na maana gani? Akasema, maana aniaminie mimi, kama maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Inatoka mwilini mwake au wapi? Ndani yake. Mito gani? Mito ya maji yaliyo hai. Akamwambia mwanamke, mwanamke, ungejua ni nani akuombaye maji, wewe ndio ungemwomba akupe maji na usingekuja hapa kusubiri maji kila siku. Mwanamke akasema, mzee, nipe maji hayo ili nikianywa nisiwe nakuja kuchota. Akasema, niitie mmeo. Si maji haya mpaka awepo mmeo ndio nikupe. Akasema, sina mume. Ukamwambia, wasema vyema, kwa sababu huna mume umesema kweli, unao watano na huyu wa sita naye sio, umesema kweli. Mzee, naona kama wewe ni nabii. Baba zetu walituambia Yerusalemu ndiyo mahala patupasapo kutuabudia, lakini sasa hivi tunaabudu katika milima hii. Anamwonyesha Yesu milima ya Samaria. Lakini baba zetu walituambia kwamba Yerusalemu ndiyo mahala ambapo tunatakiwa kwenda kufanya hija. Yesu akaingia kati, saa yaja na saa ipo.